Habari na nikukaribishe wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuweza kutufuatilia kupitia SK News. Bana, leo tuko maeneo ya Pemba na tuko maeneo ya Machomane, kama ambavyo unavyoona vurugu vurugu ya hapa na pale, ikiwa ni majira kama ya saa 2 hivi, 3 kasoro 2 dakika 44, tuko maeneo haya ya Machomane hapa. Kwa jamaa wangu mmoja hapa Kapirinyo. Bana, huyu jamaa ni maarufu sana. Kama umewahi fika Pemba na hujamuona huyu jamaa hapa Kapirinyo, basi ni sawa na kusema kwamba haujafika kabisa Pemba. Ni mtu mmoja muhimu ambaye amekuwa akitegemewa sana kwa namna ambavyo kazi zake zinavyokwenda. Bwana huwa anajishughulisha na masuala ya utengenezaji hapa wa juice. Lakini juice hizi ni juice tiba, juice ambazo huwezi kuziona katika hali ya kawaida tu. Ni Pemba Machomane pekee ndio ambapo juice hizi zinapatikana. Kama ambavyo unavyoona hapo namna ambavyo zinavyotengenezwa, lakini tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu ili kwa wewe ambaye hujawahi fika Pemba upate nafasi ya kuweza kujua haya mambo ya Kapirinyo ama hii Kapirinyo, faida yake na aina ya juice inayotengenezwa na mchanganyiko wake na magonjwa ambayo anayotibu. Bwana, mambo vipi?
Safi safi kiongozi, safi kiongozi.
Habari bwana za Pemba.
Safi kabisa. Karibu karibu sana Pemba.
Okay, asante sana.
Naam, naam, naam.
Na watu wengi sana ambao wanakuja Pemba wamekuwa wakipita hapa. Leo tukaona tujapata nafasi ya kuweza kuzungumza nawe ukiwa uko kijiweni kwako hapa, tujue namna ambavyo unavyotengeneza na aina pia ya juice ambayo unayotengeneza. Hizi juice ile ambayo unatengeneza inaitwaje na ina mchanganyiko wa nini na nini?
Asante sana kiongozi, kwa jina anaitwa Halfani Sale au kwa umaarufu unaitwa Kapirinyo, Mr. Kapirinyo.
Okay, Mr.
Mr. Kapirinyo. Hii kama unavyoliona bango hapa linasema Team Kapirinyo Style. Hii ni utambulisho wangu, Team Kapirinyo Style. Kwa hiyo hapa ndo kituoni kwetu na hapa sisi tunafanya juisi tiba.
Juice tiba.
Juisi tiba.
Ni juice za namna gani hizo?
Yes. Juisi tiba kwa maana ni kwamba ni fruit juice ambazo zinachanganywa, ni matunda ambayo ni haya haya matunda yetu tunaotumia kawaida. Kuna kama papai tunachanganya na ndizi, tunachanganya na parachichi, sawa eh? Tunachanganya na maziwa, sawa eh? Kwa maana hiyo tunakuwa tuna blend kama hivi unavyoona live, ni vitu live kabisa, mtu mwenyewe unaona hapo hapo, yani huibiwi. Kwa hiyo hivyo hiyo tukishaitengeneza, unafahamu, tunakuwa tunaitia na njugu ndani yake.
Okay.
Kwa maana hii sasa juisi hii inakuwa inaitwa Kapirinyo.
Kapirinyo. Kwa nini Kapirinyo?
Yes, Kapirinyo kwa sababu hii Kapirinyo ni style ya, yani ni cocktail. Tukizungumza kitu Kapirinyo ni kitu tunazungumza cocktail. Cocktail tukilipeleka kwenye neno la Kiswahili tunapata ni mchanganyiko.
Okay, sawa.
Sawa, kwa maana hiyo Kapirinyo ni Kitaliano.
Kapirinyo ni Kitaliano.
Kapirinyo ni Kitaliano.
Tafsiri yake kwa Kiswahili fasaha ni mchanganyiko.
Ni mchanganyiko.
Okay. Umezungumza kwamba aina juisi ambayo unatengeneza ni juisi tiba.
Yes.
Inatibu maradhi gani hasa?
Yes. Hii bwana inatibu maradhi mengi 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 ya binadamu ya ambayo alikuwa hayajui. Na kwa sababu tukizungumzia fruti ni vitu ambacho kinakwenda kutibu kitu ambacho wewe hukielewi. Ukianza na kensa za tumbo, kensa ambazo za kensa mbalimbali. Kwa sababu ukiona utaona kama simple tu na changanya changanya mapai, sijui unachanganya parachichi nini, lakini sasa ndani yake katika hilo papai huwa tunachanganya na kokwa. Hatuchanganyi papai, tuna kokwa za papai zinakuwemo kwenye juice. Sawa eh?
Okay.
Kwa maana hiyo humu kwenye kokwa za papai unapatikana kinga ya kensa. Kwa maradhi ya kensa ambayo sisi kwa macho tu hatuoni, lakini unakunywa kitu lakini unakwenda kujitibu. Unaona eh? Kwa hiyo hii ndio maana tunaita juisi tiba. Sawa eh? Kwa maana hiyo hii ndio Kapirinyo, lakini vile vile mchanganyiko wake Kapirinyo, hapa kuna kitu kinaitwa juisi nyingine inaitwa kipusa.
Kipusa hii ni nyingine tofauti na hii Kapirinyo.
Ni tofauti na Kapirinyo kipusa.
Okay, sawa. Ni namna gani hiyo?
Hii kipusa ni mchanganyiko wa madawa. Kama bango linavyosema hapa kwamba kama bango linavyosema hapa kwenye kipusa tutapata mchanganyiko wa spice kama kitu kinaitwa huljan, kitu kinaitwa alsmat, kuna kitu kinaitwa alkasus, kuna
Geukia kamera. Hii kasusi pia inakuwa ni mixing.
inamixiwa.
Okay.
Kitu kinaitwa watu, kuna kitu kinaitwa tangawizi, mdalasini. Yani hizi mixer zote tunazoziona hizi huwa tunazichanganya kwa pamoja, tunachanganya na asali. Tukishachanganya na asali tunapata cocktail tunaita Kapi Kipusa.
Cocktail kapi kipusa.
Kapi Kipusa.
Na hii nayo kubwa na pia ni juisi tiba.
Hii ni dawa tiba.
Kwa sababu hii michanganyiko hii inakwenda kufanya kitu kimoja ndani ya mwili, inakwenda kubusti mishipa ya nguvu za binadamu za kiume.
Kwa hiyo kwa maana hiyo huu mchanganyiko hapa pia kwa wale ambao kimsingi wanapatapata shida nyumbani, wanapopita hapa kwa Kapirinyo, basi ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata tiba, lakini huku wakiona kunywa juisi.
Yes, wanapata tiba ambayo ni maridhia, ambayo ni ya kiasili. Kwa sababu watu wanasema kuna dawa za nguvu za kiume, kuna dawa sijui za nguvu za kiume. Hamna, hakuna, watu wanawadanganya, hakuna dawa ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume zikipotea ni kwamba wewe umepoteza uasilia. Wewe umepoteza uasilia, unachotakiwa kwanza kurejesha uasilia. Utarejesha vipi uasilia? Unachotakiwa sasa ili urejeshe uasilia, hii kipusa inakwenda kufanya kazi moja. Inakwenda kuzibua mirija iliyoziba. Unafahamu? Mirija iliyoziba ili damu itembee vizuri. Damu ikitembea vizuri wewe ndio unapata nguvu asili. Lakini ukisema sijui kuna nguvu za kiume, kuna dawa sijui watu wanasema kuna dawa. Hizi dawa ambazo wanasema za kuongeza nguvu, hizi baada ya miaka 10, 15 utakuja kuiona baada yake mbele. Yaani ina flash kila kitu kabisa. Inakuwa flash on kabisa. Lakini hichi kipusa kinakwenda kufanya kazi ya kuzibua mirija ili damu itembee vizuri, ndio wewe sasa uasilia wako unaupata na mambo yanakuwa mazuri. Unafahamu?
Okay, sawa. Pengine mtazamaji wa SK News atakuwa na la kujiuliza kwamba huyu jamaa ilikuwaje mpaka kabuni hiyo mambo? Labda alipata wapi ama alirisi ama ilikuwaje?
Asante sana. Swala hili napata kwa watu wengi sana. Ili kila mtu anayekuja hapa lazima aniulize swali hili, umekwenda kusomea? Umekwenda kusomea wapi? Wewe umekwenda kusomea China? Wewe anakuambia hapana. Hivi vitu sisi kwa sababu tulikaa na mababu zetu.
Ni wazee.
Tulikaa na mababu zetu, tulibahatika kukaa na mababu. Mababu wakawa wanatufundisha hivi vitu kwamba yani ili ufanikiwe katika kutengeneza mwili wako basi unatakiwa ufanye 1 2 3. Utumie haya matunda kwa njia 1 2 3. Kwa maana hiyo sasa sisi katika yale maelezo ya mababu kutueleza, sisi tumeyaika kichwani vizuri sana, hatukuwafanyia dharau. Kwa maana hiyo sasa ndio tunasaidia watu kupitia yale mawazo ya babu zetu.
Okay, sawa. Wewe bana, una muda gani tokea uanze kufanya hii biashara
Hapa sasa hivi kwa hapa Pemba ni karibu takriban miaka 5 sasa hivi nafanya shughuli kwa hapa Pemba.
hapa Pemba? Okay, na wateja wako labda pengine uliwahi kuweza kupata labda namaanisha kwamba matokeo kwa wale ambao wamekuwa wakitumia namaanisha kwamba hii juisi tiba.
Yes, matokeo yanakuja mengi sana. Simu nyingi napokea, matokeo mengi sana, yani wanakuja na
Bana, nyumbani huko heshima imerudi.
wananipa hongera sana. Wanasema bwana Kapirinyo imerudi, heshima imerudi, yani uko vizuri Kapirinyo, fanya uondoke, tunakutaka Unguja, tunakutaka Dar es Salaam.
Heshima nyumbani imerudi.
Watu wa sehemu mbalimbali au ni mikoa mbalimbali tayari wananiambia niende.
Kwa hiyo Unguja tayari watu washatuma maombi, wanataka uende Unguja.
Wanataka niende, hawaoni hawasikii. Yaani nikuzubaa tu hapa basi wanaweza kanibeba juu kwa juu hapa leo watu wasinione sasa, lakini nimemwambia tulieni, najipanga, natafuta kijana ili nimweke hapa ili nikiingia Unguja niingie Kapirinyo kwa kwenda kufanya vitu, si kwenda kubahatisha, kwa kwenda kuwatibu watu kwa hii staili ya kutumia matunda na dawa asilia.
Okay, labda pengine wateja wako ni wa namna gani? Namaanisha kwamba wengi ni wa namna gani kiujumla? Ni hapa hapa Pemba tu ama lakini hata watu ambao wanatoka nje huko?
Wateja wangu ni rika tofauti, ukiacha vijana, wazee, kwa kweli wateja wangu wengi sana wanakuwa ni wageni. Unajua kama hapa kwetu Pemba bado hawajapata kutoka na vitu vipo hapa, basi wana kile kitu kwamba kitu cha kawaida, ndizi, papai, parachichi. Unaona? Lakini sasa wageni wanaokuja katika kisiwa hichi, yani mtu anatoka mikoani anakuja katika, anaambiwa bwana nenda, ukifika nenda kwa Kapirinyo. Unafahamu? Kwa maana unapata wageni kutoka mbali mbali katika nchi ya Tanzania wanakuja hapa. Kwa maana mimi wateja wangu wengi wanakuwa ni wageni. Wageni ndio wanakuwa wengi sana wateja wangu ambao wananiwezesha kabisa katika biashara.
Okay, sawa. Na labda pengine kama ambavyo ulivyoeleza biashara umefanya kwa muda mrefu, kuna mafanikio yote ambayo umeyapata kulingana na biashara hii?
Nashukuru. Nashukuru sana, yani mafanikio napata kwa sababu nasomesha vijana wangu. Kwa hiyo sina kama nimeweza kusomesha kwa biashara hii, kwa maana hiyo ni mafanikio nafikiri na kitu kama hicho, ni mafanikio makubwa ambayo nimepata.
Okay, sawa. Kwa watu wageni ambao hawajawahi fika Pemba na wanatamani kufika Pemba, wape direction nzuri ya Mr. Kapirinyo anayopatikana.
Mr. Kapirinyo anapatikana Machomane katika shehia inaitwa Wara. Hii shehia inaitwa Wara Machomane Center. Ukifika Machomane Center, basi Mr. Kapirinyo wewe, yani hapo ukimuuliza mtu yoyote kwa Kapirinyo wapi, basi wewe utambua pale, basi utafika kwa Kapirinyo. Machomane Chake Chake Pemba.
Ndio.
Okay. Okay, safi sana bwana mzee Kapirinyo. Kapirinyo.
Oye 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 iva.
Bwana sawa, asante sana.
Asante asante.
Kama alivyo nafasi ya kuweza kumsikiliza Mr. Kapirinyo bana. Huyu ni mtu maarufu sana kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika kisiwani Pemba, hasa kwa ambao wamekaa maeneo ya Chake Chake pamoja na Machomane, wanamfahamu vizuri, na kama ambavyo alivyoeleza, juisi ambazo amekuwa akitengeneza ni juisi tiba na watu wengi wamekuwa wakizitumia, na ameeleza hapa kwamba faida imekuwa ikipatikana kwa kiasi kikubwa mno. Tajaribu kuweza kuzungumza pia walau na mtu mmoja ambaye ni mtumiaji wa hizi huduma, na tupate nafasi ya kuweza kuzungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na atupe ushuhuda hiki ambacho kimeelezwa hapa. Kaka njoo bana, tuweze kuzungumza hapa, watazamaji wa SK News wapate nafasi ya kuweza kuona. Habari yako bana?
Habari mzuri, mambo safi sana.
Mambo yanasemaje? Na katika maeneo naye vipi, ni mteja wa Mr. Kapirinyo?
Mimi ni mteja wa Mr.
Okay.
Kapirinyo na ninakuja kwa kuja kwamba ni mteja, kuja kama kumsaidia shughuli zake,
Na pia amekuwa mtumiaji wa hapa.
na pia nakuwa mtumiaji.
Ameeleza bana, kumbe hizi juisi ambazo anazotengeneza ni juisi tiba. Wewe kama mtumiaji labda pengine unalithibitishaje hilo?
Mimi kama mtumiaji kuthibitisha hili ni pale badala ya kuitumia yale mabadiliko ambayo nilikuwa nayahisi mimi mwenyewe katika kiwiliwili changu.
Okay. Kwa kuna mabadiliko ambayo umekuwa ukiyapata ya namna gani?
Mabadiliko ambayo nilikuwa ninayapata, tuchukulie kama kuhusu masuala ya mishipa, gesi, kuna kitu kinaitwa kichomi au kiungulia kwa lugha nyingine, ambacho ilichokuwa utakapotumia juisi ya huyu bwana hivi, haya matatizo kama haya yanakuwa yanakuondokea.
Okay.
Inasaidia.
Na ilikuwa ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa pengine na gesi mara baada ya
Mimi ni mtu mmoja hasa kama sisi watu ambao walikuwa tunakula vyakula vyetu ni vya mgogoro, vitu vya kubabaisha kusema ukweli. Kwa huku Pemba sisi vyakula vyetu inakuwa ni vyakula vya ubabaishaji. Ina maana gesi, utakapokula vyakula vya ubabaishaji ina maana ni kwamba unajirundikia gesi.
vyakula vya babaishaji ina maana gani?
Vyakula vya ubabaishaji ni kwamba unaweza ukala asubuhi usile tena mpaka usiku kwa kutaka kulala.
Okay.
Ina maana tumbo ni kwamba linakushanya gesi. Na hicho chakula ambacho utakachokula hiyo asubuhi inakuwa si chakula ambacho kilichokuwa kinajenga mwili, isipokuwa ni kuingiza maradhi. Kama tulivyo Wapemba, uhalisia wetu si kwa kizuri, ni kwa kujaza tumbo ili tuwapate kusonga mbele. Tuko saa 2 asubuhi tupate kufika saa 10.
Okay, sawa, jina lako?
Jina langu naitwa Juma Ali Juma maarufu Masharubu.
Okay, sawa, na lipi la kuweza kuambia kwa wale watu ambao huenda wanafika Pemba lakini hawapati nafasi ya kufika hapa kwa Kapirinyo bwana?
Mimi la kuambia kwanza, wakaribu Pemba. Kweni Pemba ina watu wakarimu, wazuri, wapole. Pemba hii. Napenda wageni ambao mimi Mungu akanijalia sikusoma kabali elimu ya juu, lakini ni kwamba wageni wa aina zote, kachukulia kama ni mzungu, ni mchina ambaye atakuwa atanisikiliza na ataniona, ni Mkenya, ni Mnamibia, tumkaribisha Pemba. Na kuja kwake Pemba, kama atakuwa hajafika macho manne itakuwa hajajua Pemba.
Okay, sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji wa SK News, kama ambavyo tuna nafasi ya kuweza kuwasikiliza kama kumsikiliza mmoja wa shuhuda ambaye amekuwa ni mtumiaji mzuri wa bidhaa hii ya majuisi tiba inayotengenezwa hapa kisiwani Pemba. Na nikuthibitishie kwamba eneo la Machomane ni moja ya eneo muhimu sana la Pemba ambalo kimsingi nyakati kama hizi huwa linachangamka kulikoni sehemu nyingine ya aina yoyote. Kwa hiyo ambayo hujaja Pemba, basi karibu sana kwa Kapirinyo upate nafasi ya kuweza kupata hizi juice tiba na uweze kuweza kuondosha maradhi mbalimbali kama ambavyo alivyozungumza Mr. Kapirinyo. Tuna la ziada, akiendelea kuweza kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Endelea kuichagua SK.